Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuamkia hapa katika hospitali hii kuu ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kufanya usafi. Hii ni ile kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kututaka kwamba tufanye usafi nchi nzima katika makazi yetu, lakini na katika sehemu kama hizi ambazo zinatoa huduma za kijamii. Kupitia umoja huu wa madereva tuliokuweko hapa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutoe wito tu kwa madereva wengine ambao wa serikali hawapo hapa leo, na madereva wale wa sekta binafsi na madereva wengine wenye vyombo vya moto mbalimbali, kwamba Mheshimiwa Rais tumemsikia hivi karibuni akisema kwamba kuna mradi mkubwa unakuja wa utengenezaji wa miundombinu ya barabara hapa Zanzibar. Sasa si jambo dogo, ni neema hiyo. Sasa tungewaomba madereva wote tushirikiane, tushikamane, tusaidiane, tuje kuwa tayari kutoa ushirikiano wakati wa ujenzi huo wa hizo barabara utapoanza, kwa sababu ujenzi wa barabara manake kama inatengenezwa barabara kubwa, kutakuwa kuna utaratibu, mipango itawekwa ya kutumia barabara nyingine za muda. Sasa kusije kuwa na ushindani wa kuzongana kwa madereva. Kupitia umoja huu wa madereva Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunawaomba wananchi wote wa Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, kesho kutwa tarehe 23 kuna sensa, basi tubakie nyumbani kwa ajili ya kuhesabiwa.
Mimi nasisitiza kunako swala la usafi. Usafi kunako magari yetu, majumbani mwetu, sehemu zote, vivazi vyetu vyote viwe bora, kwa sababu sisi ni madereva ambao tunaoendesha viongozi mbalimbali. Kwa hiyo nasisitiza usafi. Jumamosi ya wiki hii inayokuja tutakuwa na zoezi hili tena. Tunawaomba madereva wote wa sekta binafsi, wa serikali, matio wote wa serikali wawahimize madereva wao kuja katika usafi hospitali ya Mnazi Mmoja. Jumamosi ya mwisho wa mwezi inayokuja tutaenda Kivunge. Jumamosi ya mwisho wa mwezi inayokuja tutaenda Makunduchi. Pia tutakwenda Abdalla Mzee Pemba, pia tutakwenda Mkoani na Chake Chake pia tutamalizia kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم تسليما كثيرا. الفاتحة.
Hospitali ya Mnazi Mmoja ni hospitali ya rufaa. Usafi ni jambo muhimu katika mahospitali na mahali mote. Pia tukumbuke kwamba Zanzibar ni nchi ya kitalii. Ili mtalii aje Zanzibar aone mazingira yetu mazuri, aone usafi, amhadisie mwenziwe ili waweze kuja watalii wengi, uchumi wetu uzidi kuendelea na kutononoka. Hali ya usafi hii ni muhimu kwa kila mwananchi. Mnazi Mmoja, wafanyakazi wa Mnazi Mmoja, tuna maodali chungu nzima, tunawaomba sana maodali jukumu la usafi waliimarishe, na yule asoweza basi uko tayari kumsamehe katika kuhakikisha kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais kuweka Zanzibar safi, kuweka mazingira yetu safi, kuiweka hospitali ya Mnazi Mmoja safi, na mahospitali yote ya Zanzibar na Zanzibar zima zinaimarika na zinakuwepo. Na nimefarajika na nashukuru sana madereva wa Ikulu pamoja na madereva wengine kuona kwamba wanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuiweka Zanzibar katika hali ya usafi. Na hasa kilichonifurahisha zaidi kwamba wameanzia katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Nashukuru sana kwa kweli, tumeanza kazi tangu saa 12, kazi imeonekana na wameona kwamba alhamdulillah kwamba wamo mahali wamesafisha, lakini wao wenyewe madereva wanasema angalau sasa Mnazi Mmoja usafi umeanza kuimarika kutokana na jitihada kubwa za kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kuiweka Zanzibar safi, lakini Mnazi Mmoja safi. Lakini pia naomba kusisitiza na kukumbusha kwamba tarehe 23 Mwezi wa 8 ni siku ya watu kuhesabiwa. Sensa yetu ni muhimu kwa maendeleo yetu. Bila kujua idadi ya watu, kwa ulipolala, utakapoamka ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar, ndani ya Tanzania kwa jumla, sote tukumbuke kwamba siku hiyo tunatakiwa kuhesabiwa, akiwa mgeni, akiwa mwenyeji, akiwa amekuja kutembea. Tarehe 23 sote tuwe tayari kuhesabiwa. Mimi niko tayari, natarajia wananchi wote na sisi tuko tayari kuhesabiwa katika sensa ya makazi. Tena ndugu hodari mwenyewe. Umeona mtu huyo? Umeona mtu huyo?
Iko vizuri.
يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم تسليما كثيرا. الفاتحة.